Suluhisho ya hii mipaka kwanza ni kama nilivyosema, viongozi washike midomo yao, tafuta kura kwa haki ya halali, sio kuchochea wananchi na kutafuta ubabe wa kisiasa. Wananchi hawa wamekaa pamoja, mipaka hii haizuii kazi, economic activities, na tungewaomba sana viongozi pande zote tuheshimu hao wananchi kwa kuwaweka pamoja badala ya kutangaza itikadi kali ambazo zinaleta uhasama kati ya wananchi. Na mambo haya ni kweli, wakati kura inakaribia ndio naona wanasiasa fulani wakijifanya wao ni watetezi wakubwa. Mimi naomba wananchi wote ambao tunakaa kwa mipaka, hawa viongozi hawa ambao wanaongea kwa ukali, matamshi machafu ya kutishia wengine, hao ndio inafaa tuwaondoe mamlakani, kwa sababu tunataka watu ambao wanaongea amani na kuleta wananchi pamoja.